Maisha ya kibongo yanahitaji shobo sana, yani ushobokee ndo uende, lakini pia inahangaika nayo naimshobokea. Mr Mwanya akimshobokea Alikiba ni kitu kikubwa. Kitendo cha Mr Mwanya au sijui Clam kupiga picha tu na Alikiba, Alikiba ni msanii mkubwa sana bro, lazima uwe prouded. Kuna wasanii lazima uwashobokee, hiyo haipingi, kwa sababu sio wasanii tunategemeana. Ukionekana upiga picha na Alikiba, Alikiba sio msanii mdogo, na Rayvanny sio msanii mdogo, lakini pia sanaa zote zinategemeana, sanaa zote zinategemeana. Umeona bwana, wasanii wa kuimba ni wanategemeana, ndio maana msanii wa kuimba akatoa nyimbo akamweka comedians, umeona. Kwa hiyo lakini pia katika maisha kila mtu ana target zake. Huenda Kicheche target yake sio kuwa kukaribu labda na wasanii wa kuimba, Kicheche target yake tu kufanya vitu vyake, hauwezi kulaumu comment yake, huenda akasahihi katika upande wake. Lakini pia mkiona msanii anamshobokea msanii fulani, pia usimlaumu, huenda yeye ana target zake. Kila mtu ana target zake. Kama mimi ni mtu ambaye mimi ni comedian, lakini naingi sana wasanii wa kuimba, sijui kina Dulla Makabila, sijui kina Harmonize, kina nani, kwa sababu kumbe nina kitu ambacho nawafanyia wakati mwingine ambapo kuandikia nyimbo watu wengine hawajui. Kwa mtu mwingine akiona labda nimehang labda na Alikiba au na Zuchu na Harmonize, mbona mshobokea Zuchu? Kumbe kuna kitu ambacho namfanyia Zuchu kinanipa thamani watu wengine wafahamu. So unaona labda Mr Mwanya anamshobokea msanii fulani, kumbe kuna kitu ambacho anafanya waweze tujue, kwa sababu dunia ni siri. Umeona? Kwa hiyo kama kijana fanya chochote imadi upate maokoto. Hela ndo kila kitu brother, umaarufu sio kila kitu, bila hela nothing.
Spotlight.